Wote lazima tuwajibike kwenye jukumu hilo. Kwa mfano, nilisema jukumu la kuwaleta watu kwa Kristo ni jukumu la watu wote. Jukumu la kuomba ni jukumu la watu. Jukumu la kutoa sadaka ni jukumu la watu. Jamani, kama unanifuata vizuri si useme amina. Lakini kuna majukumu maalum. Kuna mwingine sasa atakuwa kiongozi, anaongoza kundi fulani. Lakini mwingine sio kiongozi, lakini amejipa jukumu, mimi nitakuwa nahakikisha nyumbani kwa Bwana ni pasafi. Mwingine atasema mimi kama ni mafundi hawa, mimi nitatumia taaluma yangu na ufundi wangu niliopewa na Mungu, kama Bezaleli alivyojaliwa na Mungu kuwa fundi, nitafanya kazi ya Bwana bila kuangalia. Hii iwe ni huduma yangu. Mwingine anasema na mimi nyumbani mwa Bwana nitaimba kwa uwezo wangu wote, na mimi nyumbani mwa Bwana nitafanya jukumu hili. Mimi nitafundisha watoto, mimi nitakwenda mitaani kuleta watu kwa Kristo, mimi nitafanya hiki, mimi nitaangalia kitu gani kimeharibika, ni support kazi ya Mungu kwa mali yangu. Kila mmoja anaweza pia akawa na jukumu la binafsi ambalo unamwambia Bwana nisaidie katika hili, na hilo jukumu lako binafsi liombee, ili kwamba Mungu akutie nguvu usiliache. Amen. Nimewahi kuwakumbusha habari za huyu mama Melania ambaye ndani ya mzigo kwenye moyo wake alikuwa ni kufanya usafi wapi? Nje. Yaani anahakikisha nje kote pasafi, mpaka pale ambapo amelemewa na umri akasema sasa madaktari wananiambia niwe natulia. Lakini bado akanijia anasema, Askofu, si watangazie, kwa nini uko nje, uko nje, uko pasafishwe, pawe pasafi. Nikajua huyu mama huduma bado imo ndani. Lazima ndani ya nyumba ya Kristo hakikisha nawe una kitu, una jambo nafanya, una jambo nalolitekeleza. Usiwe Mkristo ambaye kazi yako ni kutiwa moyo, kazi yako ni kuhamasishwa. Lazima ufike mahali ubadilike. Sema na mimi nataka niwe mtu mwingine. Sema amen. Sema tena amina. Na ndipo tukaingia kwenye faida. Faida za kumtumikia Mungu. Tuliona kwamba kuna faida, si ndio? Si ni kweli jamani? Kuna faida za nini? Za kumtumikia Mungu. Kwa sababu tunaelewa lile andiko wote ya kwamba hatimaye ndugu zangu muimarike, msitikisike, mkazidi kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa maana mwajua ya kuwa taabu yenu sio nini? Sio bure katika Bwana. Taabu yenu sio bure katika Bwana. Hili andiko limeandikwa wapi? Wapentekoste. Hilo limo ndani ya Biblia. Limeandikwa kitabu gani? Wakorinto wa kwanza. Safi kabisa, fundi amenyoosha maelezo. Hongera sana Joel. Nilikuwa naangalia kama watu watakuwa na kigugumizi. Wakorinto wa kwanza sura ya ngapi? Wengine bado hawajaelewa. Tuseme wale ambao tunajua. Wakorinto wa kwanza sura ya ngapi? 15 mstari wa ngapi? 58. Wengine wanaangalia wanasema tu hapo katukamata kweli kweli. Na mimi sitaki nikusimamishe useme peke yako. Tuliza roho tu. Wanasema taabu yenu sio bure katika Bwana. Kumbuka hata Biblia inafika mahali inasema wapandao kwa machozi iko siku watavuna. Kwa nini? Kwa kelele za furaha. Na kuvuna sio tu kwamba tunavuna mbinguni, tunaanzia hata hapa hapa duniani. Tuanze kuona faida za kumtumikia Mungu. Katika Malaki 3 Waisraeli wakawa wanasema kumtumikia Mungu hakuna faida. Tumepata faida gani kwenda kwa unyenyekevu mbele ya Bwana wa majeshi? Ni ile Malaki 3 mstari wa 13 na 14. Sema kumtumikia Mungu hakuna faida. Sisi ambao tumewahi kumtumikia Mungu tunasema kumtumikia Mungu kuna faida. Kama unaniunga mkono utasema amina. Nasema kumtumikia Mungu kuna faida. Na faida sio ya kuja kupata taji mbinguni tu. Faida tunaianza hapa hapa, wapi? Duniani. Tukiwa katika mwili tunaanza kuziona faida. Na wiki iliyopita nilikupa faida mojawapo ambayo tuliiona Kutoka 23 mstari wa 25 na 26, ya kwamba Bwana analeta baraka. Baraka juu ya nini? Anabariki chakula chako, anabariki maji yako. Alafu anasema anaondoa ugonjwa katikati yako. Unapoamua kumtumikia Mungu, sikiliza, Mungu anaweza kuona wewe ni mtu wa faida, akaamua akuponye, akutoe kwenye magonjwa. Sema amina, amina, amina. Kuna kipindi ambapo mimi nilizidiwa na ugonjwa. Nakumbuka wazee wangu wa kanisa walikuwa karibu na mimi sana, na wachungaji na kanisa. Nikakimbizwa Rabinisi hapa, sijitambui, nina hali nzito. Baadaye nilipokuja kupata ufahamu nikamuona Bonaventure, tuko naye chumbani. Maombi yangu ilikuwa kwa Mungu, Mungu, kwa sababu niliona pia ninawasumbua watu. Nakumbuka kipindi nasumbuliwa na pingili za mgongo, akina mzee Grayson, mara waniinue, mara wanigeuze, mara hivi, mara vile. Ikanifikishia hatua ya kukimbizwa hospitalini, kupoteza fahamu, hali ikawa mbaya sana. Lakini nikiwa kwenye kitanda cha hospitalini nilimwambia Mungu, Mungu, naomba sasa amua moja kati ya mambo mawili, nichukue ili nisisumbue watumishi wako, kwa sababu niliona kama ninasumbua watu, mara yani washinde hapo hapo, wananigeuza, wananigeuza, wananigeuza. Mungu, amua. Kama unaona una mpango wa kunivuna, nimemaliza kazi, nichukue nisisumbue watu. Lakini kama unajua bado nina kazi ya kufanya, Mungu niponye. Haleluya. Nikasema Mungu niponye. Moyoni nilisikia amani, nikaona kuna uzima unaingia ndani, lakini bado niko hoi. Nilimwambia mchungaji Eferi Jumapili nakuja kanisani. Alisema wewe tulia, wewe bado hali yako haieleweki. Walivyoniona nakuja, mnakumbuka siku moja niliwahi kuhubiri nimekaa, siwezi, lakini namwambia Mungu, amua moja, mimi ni mtumishi wako, kama nimemaliza kazi sawa, niondoke. Kama kazi bado ipo, achilia uzima. Sasa angalia leo nadunda kama kijana wa miaka 18. Niko fiti kweli kweli. Niko fiti. Kwa nini? Mungu anaona kuna jukumu ninalolifanya, kuna kazi bado ninayo. Anaona nikienda mbinguni kuna jukumu bado nimeliacha, na mbinguni nakimbilia nini? Kule si ni kuimba tu, lazima nifanye kazi hapa. Mungu akaona ngoja niongeze ututu siku tungapi amalize kazi kwanza. Na mimi napiga kazi kweli kweli, napiga kazi kweli kweli. Na mimi nimesema hizi siku za ziada ulizonipa lazima nifanye kazi kwa bidii. Biblia yangu inaniambia katika Warumi 12 ya kwamba ni kwa bidii, sio kwa ulegevu. Tukiendelea kumtumikia huyo Mungu, tuliona ili uje uone faida ya kumtumikia Mungu, onyesha bidii katika kazi yako. Unaweza kusema mimi mbona natumika, sijamuona Mungu akisimama na mimi, sijaona Mungu akininyoshea mkono. Tumika bila kuangalia.
Mwanzoni unaweza kupitia changamoto za hapa na pale, na hata kafika mahali ukakosa. Mnajua Mungu mwenyewe anaweza kumjaribu mtumishi wake, si ni kweli jamani? Si ni sawa? Kwani Mungu alipomjaribu Ibrahimu, si ni Mungu ndiye huyo huyo aliyemjaribu? Kampa Isaka, tena Isaka mwenyewe kamsubiria miaka 20 na mingapi? Tangu Mungu amemwambia nitakupa mtoto, kasubiri miaka 25. Kamekuja ako katoto, Mungu huyo anakuambia kapeleke mlima wa Moria kachinje, kawe dhabihu ya kuteketezwa. Si majaribu tena hayo? Mungu anaweza kukujaribu aone kama uko imara. Je, moyo wako na akili yako ni kwenye mali au kwenye huduma? Akaacha utembee kwa miguu kwanza. Biblia inasema Mungu aliwajaribu Waisraeli. Ukisoma Kumbukumbu sura ya 8, aliwajaribu Waisraeli akawapitisha katika mazingira ya kuona njaa. Unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu wa kweli, lakini Mungu akaruhusu mapito fulani. Likawa labda pito la magonjwa, likawa labda pito la mme au mke, likawa labda pito la watoto, likawa labda pito la uchumi, likawa labda pito fulani. Hujakubalika katika huduma. Ukienda mbele za Mungu, Mungu vipi? Mungu anasema neema yangu ya kutosha, tulia. Ondoa. Mungu anasema siondoi, endelea nalo. Nikwambie, hapo ndipo kuna kusimama sawa sawa. Hapo ndipo kuna kudumu mpaka uhakikishe umetoboza. Sema amen. Leo watu wakimuona Fredrick Simon anavaa suti, anafikiri tumeanza kumtumikia Mungu na masuti. Uliza, wanasema ukiona nyani kazeeka, amekwepa mishale mingi. Ndio maana Adrian alipolia sana kipindi kile, anasema anatamani awe kama mimi. Nilimwekea mkono nikamwambia, neema iliyoko juu yangu ije juu yako, lakini mapito yangu siyapitie. Mapito niliyopitia mimi usifanye nini? Siyapitie. Lakini leo hivi namshukuru Mungu, kuna mambo mengi kanishindia, ninaendelea mbele. Inabaki ni historia. Na mimi niseme na wewe, hakikisha unamtumikia Mungu. Tumika kwa bidii, tumika kwa moyo, usiangalie changamoto, usiangalie uchumi, usiangalie nini. Fanya kama utakuja ufanye tena. Mungu kule mbele ya safari atakukumbuka, atakutendea mema. Haijalishi changamoto ni mme wako, ni mke wako, ni watoto, ni uchumi, ni afya, ni nini. Yuko Mungu anaona unavyomtumikia. Yuko Mungu anaona unavyojitoa katika kazi yake. Yuko Mungu anaona unavyoacha usingizi, unavyoacha majukumu yako ya nyumbani uje nyumbani mwa Bwana. Yuko Mungu anaona, na iko siku litatiki. Sema amen. Piga kelele, sema amen. Mungu anatubariki. Mungu anaweza kutubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini katika ile ile Kutoka 23 anasema lazima utimize siku zako za kuishi. Lazima utimize siku zako za kuishi. Hatutasoma, ni ile Kutoka 25 sura ya 23 mstari wa 25 hadi 26. Siku zako za kuishi zitatimia. Nasema Mungu atimize siku zako za kuishi. Usife kizembe, kufa kwa mpango wa Mungu. Mnanielewa ninachosema? Nasema tena, usife kizembe, kufa kwa mpango wa Mungu. Wakati ukifika, hatuna option, hatuna namna, lazima tuondoke. Lakini kama si Mungu amepanga, hafi mtu hapa. Nasema hafi mtu hapa. Hata wangekusanyana na wachawi wa Sumbawanga na Wabagamoyo na wawapi, hafi mtu hapa. Lazima tuendelee kwa sababu liko kusudi la sisi kuishi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini Faida nyingine ya kumtumikia Mungu, hebu tuiangalie sasa katika Injili ya Yesu Kristo aliyoiandika Yohana sura ya 12 mstari wa 26. Yohana 12:26, ningetamani mtu anisomee, twende kwa haraka kidogo. Yohana 12:26. Ndiyo. Mtu akinitumikia na anifuate. Ndiyo. Mtu akinitumikia. Hebu tuseme wote, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Unaona neno kuheshimu katika lugha ya Kiswahili halijakaa vizuri sana. Kwa sababu ukimwambia Mtanzania kuhusu kuheshimu, anajua ni ile kumpa shikamoo mtu. Shikamoo mzee. Sema kwa kweli huyu kijana ana heshima. Sasa Mungu je, kukuheshimu wewe mtumishi wake, maana yake Mungu akupe shikamoo? Jibu ni hapana. Katika Kiingereza kuna maneno mawili yanayotafsiri neno heshima. Neno la kwanza ni respect. Respect. Neno lingine linaitwa honor. Hebu tuseme wote respect. Alafu sema honor. Kama kuona tu, lakini kuandika inaanzia na H, lakini ile H haisomwi. Inasemwa in honor, honor. Maana yake katika tafsiri ya Kiingereza ya neno hili Baba atamheshimu, anasema God will honor them. God will honor them. Baba atamheshimu. Na hili neno honor sasa halileti tafsiri ya kuheshimu kwa Mungu kuleta heshima kwako, lakini Mungu anakufanya wewe uwe ni mtu wa kuheshimika. Mnanisikia ninachosema? Unaposikia mtu akinitumikia Baba atamheshimu, kwa tafsiri ya Kiingereza inasema hivi, mtu akinitumikia Baba yangu Mungu atamheshimisha kwa watu, atamfanya awe mtu wa heshima. Na mimi nataka niseme hivi, Mungu anaweza kukuheshimisha wewe kama mtumishi wake. Hata kama wangeweza kukudharau, ukiamua kumtumikia Mungu, heshima yako lazima itaonekana. Wanakudharau leo, lakini tumika kwa uaminifu, lazima watu wakuheshimu. Si useme amen? Bwana sifiwe. Nasema tena Bwana sifiwe. Unasemaje? Hata kama unakwenda ofisi za serikali, wajue wewe ni mtumishi wa Mungu. Unafikiri watakuchukulia poa? Lazima kuna kaheshima kataonekana. Kwa sababu hapo kuna wengine walisharogwa mpaka wako hoi, hawajajua mtumishi wa Mungu nani. Akishasikia huyu ni mtumishi wa Mungu ameokoka, unaona baadaye anakuambia ukipata naomba namba yako ili ukipata nafasi uniombee. Alafu Mungu anaachia neema juu yako, unatamka maneno mawili matatu juu yake, unashangaa Mungu ameleta majibu. Uone heshima atakayokupa. Lazima kuheshimu. Bwana sifiwe. Mama mmoja hapa Ubungo Maziwa, kuna ile sijui kiwanda gani pale kilikuwa kinatengeneza kanga zamani. Nini? Urafiki, yes, Urafiki. Mama mmoja alikuwa anafanya kazi pale, sijui mambo gani amembana, mambo hayaendi. Akanipigia simu, askofu, alinisikia redioni, njoo, njoo niombee. Nikapanda gari nikaenda, kafika mpaka ofisini, nimemkuta pale, akasema naomba niombee askofu, mimi ni mheshimiwa hapa, lakini mambo hayaendi. Nikasimama nikapiga maombi, nikapiga maombi, akasema amina. Nikamtamkia, nikamwambia kuanzia leo madam nimekanyaga, kila jambo limenyooka. Mfukoni nilikuwa na buku la nauli ya kurudi. Ghafla nikaona navuta na Droshi akachomoa 100,000 za 1,000 moja mpya, kamefungwa kabisa na kale kakaratasi, akanipa. Nikamwambia ubarikiwe mwanangu, nikaweka. Nilikuja napiga mluzi kama sina akili nzuri, napiga, ninajua nina laki kwa maombi ya dakika 5. Wewe unafikiri hailipi hiyo? Ingekuwa ni kubeba zege, ningebeba zege siku ngapi? Ningebeba zege siku ngapi? Siku 5 nabeba zege. Lakini maombi ya mtumishi ni dakika 5 laki. Unafikiri mchezo? Kwa Yesu inalipa hailipi? Lazima ilipe. Baba akuheshimishe kwa jina la Yesu. Nasema Baba akuheshimishe kwa jina la Yesu. Ukiamua kumtumikia Mungu kwa uaminifu, Baba akuheshimishe. Mweke Mungu mbele, utaona Mungu anakutendea makubwa kuliko namna uwazavyo na namna utendavyo. Mungu anaweza kututumia kwa viwango vikubwa tukijitoa kwake sawa sawa. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Aha, tuangalie Ayubu 36. Ayubu 36, nataka nimalize alafu tuwe na dakika kidogo za kumuomba Mungu. Ayubu 36. Aliyepaona nisomee mstari wa 11 na 12. Ndiyo. Ndiyo. Watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Ehe. Ndiyo. Amen. Naomba ule mstari wa 11 turudie wote. Kama wakisikia na kunitumikia, turudie. Nitapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Hapa tunagundua nini? Kama tukiamua kumtumikia Mungu, Mungu anatufanikisha. Mungu anatufanikisha. Maisha yetu yanakuwa yenye kufanikiwa. Daudi katika Zaburi mojawapo, ile Zaburi ya 37, anasema tangu nimekuwa kijana hata sasa nimekuwa mzee, sijaona mwenye haki akiachwa. Unapoamua kumtumikia Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi kukuacha udhalilike. Mungu hawezi kukutupa. Mungu anawajali na anawafanikisha watumishi wake. Sema kwa sauti amen. Sema kwa sauti amen. Sasa tukishajua Mungu anaweza kutufanikisha, huyu ndiye wa kutumikia. Ni Yoshua yule akawaambia watu, ninyi kama mnaona Baali ni Mungu, mtumikieni yeye. Lakini mimi na nyumba yangu tumeamua kumtumikia nani? Tumeamua kumtumikia Bwana. Ninyi kama mnaona Baali ni Mungu, sawa, endeleeni kutumika. Ni Yoshua 24. Lakini mimi na nyumba yangu namtumikia Bwana. Na mimi ningependa niwaombe wazazi mlioko hapa, mnapoamua kumtumikia Mungu, tumikeni pamoja na uzao wenu. Watoto wa matumbo yenu walazimisheni wahakikishe kwamba wameingia kwenye utumishi. Najua shetani anatuiba na anatuvunja moyo kwa watoto wetu, lakini Mungu atusaidie. Mnaona hao wenzetu Waislamu, mtoto kwenda jumuiya mpaka hata viboko analambwa, si ndio? Na watoto wanalazimika kwenda kwa sababu nyumbani asipoenda jumuiya atapigwa na ugali atanyimwa, na siku akienda kule tena anaongezewa tena. Na watoto hawaendi kwa sababu wanavyoenda kuvisoma kule hawavielewi.
Sababu wanaambiwa lugha ambayo hawaijui, lam yalidi wa lam yuladi wa lam yanini bismillah wa kuni na nini. Sasa watoto wanasema hivi maruweruwe haya hatuyaelewa, tujikalie nyumbani, lakini wanatandikwa mpaka viingie kwa lazima. Sisi tuliookoka tunawalea watoto wetu kama kuku wa kisasa. Hupigi eti Mungu mwenyewe anajua. Mungu anajua. Hakuna Mungu anajua, na wewe una nafasi yako. Na wewe una nafasi. Kama Yoshua anasema mimi na nyumba yangu, lazima na wewe ukiamua kuwa mtumishi wa Mungu, hakikisha wewe na nyumba yako mnamtumikia Bwana. Na kama yuko chini ya mamlaka yako, apende asipende, lazima atumike. Amen, zimepungua eh? Kwani huoni wazazi wengine wanakuja kanisani wanaacha watoto nyumbani, eti unalinda nyumba? Unafikiri ndio unafanya vizuri, kumbe unaua watoto. Musa kaulizwa na Farao, utaondoka na kina nani kwenda kumtumikia huyo Mungu? Akasema tutaondoka na wana wetu, tutaondoka na mifugo yetu, tutaondoka na kila kitu, hatutakuachia hata ukwato. Tunaondoka na wana wetu kwenda kumtumikia Bwana. Mungu atupe neema, tumtumikie Mungu na uzao wetu, tumtumikie Mungu na watoto wetu, tumtumikie Mungu na mali zetu. Kila kitu kilicho chini ya mamlaka yetu kiwe tayari kumtumikia Mungu. Boda boda yako imtumikie Mungu, gari lako limtumikie Mungu, nyumba yako imtumikie Mungu, na watoto wajue ya kwamba sisi ni watumishi. Bwana asifiwe. Unajua, unapoacha kumtumikia Mungu na uzao wako unafanana na Eli. Eli alikuwa ni kuhani katika Agano la Kale, lakini alishindwa kumtumikia Mungu na uzao wake. Na Biblia inatuonyesha wazi katika Samueli wa kwanza sura ya 2, anasema hao wana wa Eli walikuwa ni watu wasiofaa kitu. Fikiria, mpaka watoto wa kuhani wanaitwa hawafai kitu. Maana yake hawa walikuwa ni vyaboze kabisa, hawafai. Usitamani Mungu aone watoto wako hawafai kitu. Macho ya Mungu yanapoangalia nyumbani kwako, awaone wote ni watumishi. Watoto wako mpaka wajukuu wote wanamtumikia Bwana. Watoto wa Eli walifika mahali Eli anachukua sadaka ya kuteketezwa akiweka juu ya madhabahu, wao wanachukua kitu walikuwa wanaita uma, wanaenda wananyofoa nyama, wanakimbia nazo kwenda kulia porini. Wakafika mbali zaidi, wakaanza kuzini na wasichana kwenye madhabahu ya hekaluni. Baba yao ni kuhani, wao wanaingia na wanawake wanazini madhabahuni. Biblia yenyewe ikasema walikuwa ni watu wasiofaa kitu. Mungu atupe neema, tuombee, tujiombee na tuombee uzao wetu ili tumtumikie Bwana sawa sawa. Iko thawabu tunapoamua kumtumikia Bwana. Na nikwambie ninapomalizia, usife moyo, usikate tamaa, usivunjike moyo. Mungu yupo, atakulipa siku moja. Katika taabu yako Mungu atakulipa. Tuwalazimishe watoto wetu wamjue Mungu tunayemtumikia. Sema kwa nguvu amen. Sema tena amen. Nisaidie kumwambia uliyekaa naye, mwambie wewe usiwe mshirika wa kawaida, wewe uwe mtumishi. Na kanisa hili la PCCT Tegeta ni kanisa la wanani? Maana yake humu ndani hatuna washirika, humu ndani tuna watumishi. Lakini watumishi ni wale wanaojitambua. Ukiona tunaendelea kukuita we mshirika, maana yake tumeona una viwango hivyo. Tunataka tufikie viwango vya kuwa watumishi kwenye mambo ya Mungu. Tukuone uko bize, usikae kiasara ndani ya nyumba ya Bwana. Na wewe usifanye peke yako, ni wewe pamoja na nyumba yako, mtumikie Bwana. Sema amen. Mungu atubariki kwa neno hili, amina. Tusimame, tuwe na muda wa kuomba.